Mimi nilivyotatuliwa hivi ubongo mpaka umesheki, wamekuja madaktari kutoka India, wewe unaona raha. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio nimefungua mashtaka kwa sababu mimi nimevamiwa na watu.
Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Alafu nashangaa huyu anayeniwinda, yeye mbona anatuma watu, wanatukana watu? Mbona watu wanayewatuma hawamfanyi vibaya? Eh? Umeshasikia yule mgurubaji hata siku moja ametekwa? Umeshasikia hata siku moja? Nashambuliwa. Wamenipeleka selo, hawakulizika. Nimelala selo siku moja. Wameweka dhamana bilioni 1. Wakitegemea nitafeli, sitotoka. Msicheke, sio mambo ya kucheka. Sio mambo ya kucheka. Wakati nimelala pale hospitali nilikuwa nasikia nge nge nge. Anayetoka simjui, anayeingia walikuwepo akina Bongo Tachi, wakina Mbengo, wakina PTV. Mlinikuta hali nilokuwa nayo. Wewe kijana wa nani? Wewe kijana. Wewe umekuja hospitali? Ulinikuta na hali gani?
Mbaya sana.
Ni ushuhuda huu. PTV uko wapi? Hey, hamjanikuta hospitali nyinyi? Nilikuwa na hali gani? Nilikuwa nasikia kama mtu anagonga kengele ya kanisa. Nasikia tu nge nge. Matiabu akasema, Mr. Pimbi, sitaki upate huduma. Hawa wakupe first aid tu. Huduma ile ya kwanza. Wakupe first aid. Akatuma madaktari kutoka India. Kinasa Msukuma. Akatuma madaktari kutoka India wakashuka hapa. Nikapewa huduma ile ya hali ya juu, special treatment. Ambayo special treatment hiyo wanaipata mawaziri, wanaipata maraisi, wanapata matajiri wakubwa. Wewe tangu umeumbwa dunia hii imeumbwa Tanzania, umeishi na ndevu hizo ulizonazo. Umeshawahi kusikia madaktari wanatoka India wanakuja hapa kumtibu mtu? Tangu umezaliwa wewe. Sasa Kinasa Msukuma ameniletea madaktari. Ubongo umesheki. Leo hii nazungumza hivi kwa nguvu zote. Ni madaktari bingwa waliobobea, madaktari ambao wanamtibu rais wa India. Ndio Kinasa amewalipa bilioni 12. Wale madaktari wamefika hapa kwa bilioni 12. Bilioni 12. Hapo bilioni 12 ni usafiri na malipo yao. Yaani hujazungumzia dawa na nini na vitu vingine na makorokoro kibao na posho zao. Limekuja jopo la watu karibia madaktari 7. Madaktari 7 kwenye kichwa hiki. Yule aliyenipiga kichwa alikuwa kama anataka kufunga goli. Alikuwa kama Robert Lewandowski. Amepiga kichwa kibaya sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nimezungukwa na watu na mimi na watu. Bwana Kinasa Msukuma amenipa kwa kweli huduma ambayo sijawahi kukutana nayo. Lakini sasa natuma salamu. Natuma salamu. Make mara kwanza nilikuja hapa watu wamechukulia masiara, wamenitumia mpaka vibaka, wamenivamia mbele ya interview. Mwambieni mla sigara poli wenu. Mnamfahamu. Mwambieni mla sigara poli wenu. Vita imeanza upya. Mimi Mr. Pimbi natangaza vita. Mara kwanza niliongea kinyonge, na siku zote wakati naongea nilikuwa nazungumza nachukulia poa tu. Nachukulia vile labda nilivyokamatwa na polisi, naona kawaida tu, tunachangamsha game na nini. Kumbe mwenzangu yuko serious. Yaani sikujua kama mimi huyu mla sigara poli wenu kwamba namnyima usingizi, haki ya Mungu. Halali amefanya show yake huko wapi huko? Hata hajamaliza show kasafiri kuja kutengeneza mipango ya kumteka Mr. Pimbi. Kumbe maskini ya Mungu, mimi nanyima watu usingizi. Na hakuna sehemu mbaya utanigusa mimi kama ukimgusa Rayvanny. Yaani wewe mimi napigwa hivi na teswa napelekwa selo. Fanya unachokijua wewe. Kwangu mimi nipige ua. Zika. Usimguse Rayvanny.
Ukimgusa Rayvanny nitakutatua vibaya. Kuna unamwona Mwigulu Baja aliyeliwa anafunza. Siku zote mtu aliyeliwa anafunza akili zake zinakuwa haziko sawa. Anasema oh, kule aliko kuwepo ametoka kwa wanyonyaji na yeye alikuwa mnyonyaji, kwa hiyo aache unyonyaji. We, who are you? Wewe ni nani unamzungumzia Rayvanny? Kwamba Rayvanny alikuwa mnyonyaji? Unamzungumzia mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki. Juzi tu ametoka Uganda hapo kuchukua tuzo. Juzi tu. Na saizi jana tu amechukua best collaboration Mama Tetema remix. Ah, wewe niambie nani amechukua tuzo? Hii ndani ya miezi miwili hii, wewe niambie nani amechukua tuzo? Niambieni mwanamuziki gani amechukua tuzo? Hamna. Ninaposema Rayvanny ni the best artist, ninamaanisha. Na ndio maana Mungu ana makusudi. Kabla hata sijamaliza maneno yangu, tuzo mbili ndani ya mwezi mmoja. Tuzo hizi mbili ndani ya mwezi mmoja. Ule wimbo wake ule wa Pelepele, mmeona unavyozidi kuvunja rekodi. Yule mwanadada Luana yule anatoka Ruthenia. Mnaijua nchi ya Ruthenia? Ndio P Square wa nchi zile, ukanda ule wa nchi zile. Ndio P Square wao. Yaani ndio Wizkid, ndio Burna Boy wao. Yule mwanadada alipiga magoti anamuomba Rayvanny kufanya collab. Rayvanny kafika mle, yule dada akamfungia chumbani, anataka kumbaka Rayvanny. Luana, mimi siwafichi. Luana alimfungia Rayvanny, akamwambia Rayvanny, you are so handsome. Anataka kumbaka Rayvanny. Luana yule mwanadada. Na urembo wote aliokuwa nao Rayvanny alichomoa. Vivan Boy Mnyakyusa mtoto wa watu. Alichomoa. Haya, angekuwa mla sigara poli wenu anayedikilia vibibi kizee, ingekuwaje? Ingekuwaje? Mtoto mzungu kama yule Luana, pisi kali, pisi ya kwenda, nyonyo nyonyo. Chuchu chuchu. Rayvanny amepiga chini. Si umemwona mtoto yule? Nyonyo ile imepigwa jeki imekuja hivi. Hatari. Rayvanny amempiga chini yule mtoto. Sasa fikishani salamu zangu. Mwambieni asimguse Rayvanny. Wewe Mwigulu Baja, asimguse Rayvanny. Kwa sababu mimi na siri zake nyingi sana. Ile gari anayojidai na ruka nayo mimi najua sio ya kwake, ni ya mwanamke. Mwanamke ndo anamweka mjini. Hana lolote, hana jipya. Sisi tunajua hana jipya, mwanamke ndo anamweka mjini. Kwa siku nimemsikia na huyu kipua anamzungumzia Rayvanny akagusagusa. Oh, sijui hawezi kuzidi kumvuka Diamond. Wewe ni nani unasema kwamba Rayvanny hawezi kuja kumzidi Diamond? Sisi tunaheshimu anachokifanya Diamond. We appreciate it. Tuna appreciate Diamond ni mmoja wa watu ambao wamemkuza Rayvanny. We appreciate. Lakini usije ukaniambia na urefu wako na kibiongo chako kilichokosa nani msingi, unakuja unaniambia eti Rayvanny hawezi kumzidi nani Diamond. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Tunajua mimi na siri zao nyingi, na kinachoniponza mimi kwa sababu najua siri nyingi. Mimi najua hata ile gari alionunua amenunua kwa kamari. Alicheza kamari akalamba milioni 100 akanunua. Anasifia eti Diamond amemnunulia gari. Diamond amemnunulia gari. Diamond anamlipa. Mondi anamlipa. Anamlipa nini? Gari ile ametusua kwa kupitia nani? Kamari. Hakuna asiyejua. Sasa asiniletee kibiongo chake na pua lake kama nani? Msokoto wa Bob Marley. Atulie kama alivyo. Usimguse. Narudia tena. Huyu kipua Mwigulu Baja na wengine, tafadhalini natoa onyo. Rayvanny sio msanii wa kuguswa. Rayvanny Mac Voice, msiguse. Msiguse. Mimi niko radhi nifungwe kifungo cha kwenda jela maisha. Nipo radhi shingo langu hili likatwe litupwe kule, Rayvanny abaki salama. Kwa naomba Rayvanny asiguswe. Na natoa onyo, natoa angalizi kwa Mwigulu Baja pamoja na kipua na kibiongo. Mwacheni Rayvanny kama alivyo.
Kuna watu wametumwa kumchonganisha Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Nimeshawaona. Nawaambia kaeni mbali. Rayvanny anamheshimu sana Diamond Platnumz, ametoka vizuri kwa usalama na amepewa baraka zote. Management ya Wasafi imembariki vizuri na imempa kibali, lakini kuna watu wachache wanataka kumtia doa Rayvanny. Wanataka Rayvanny atoke kama alivyotoka Mlasigala Poli. Rayvanny hayuko hivyo, yuko very smart. Tafadhalini, la kwangu ni hilo. Nimemaliza. Lakini mwambieni Mlasigala Poli wenu kuanzia sasa nimetangaza vita. Nimefanyaje? Yesu anabeba chuma. Mimi sibebi chuma. Ila kuanzia sasa nimetangaza vita. Na amona anapenda sana kupita huku anaenda ukweni kwao, kwa sababu njia yangu nayokaa kwangu mimi lazima apite kila siku. Hata juzi amepita na range yake feki, anaenda ukweni kwao. Nimwangalia, nitamfyatua manati. Lazima apite. Ninapokaa mimi nyumbani kwangu, mimi kwangu ni hapa, yeye lazima apite aende ukweni kwao hapo juu. Ukweni kwao ni hapo juu. Ni kiasi ambacho naweza nikakaa na manati nikaanza namfyatua na manati. Kwa sababu ana sifa ile range, unatembelea range afu ufungi vioo. Jamani, mimi tangu nizaliwe ndio naona maajabu haya. Unatembea juzi sikapita pale. Nipo kwangu, nilikuwa niko na nani? Nilikuwa kuna mtu nilikuwa naye. Hajafunga vioo. Unatembelea range ufungi vioo, range. Unajua matumizi ya range wewe? Range ufungi vioo, uwasha hata AC. Nimetoa onyo na nimetangaza vita kwa wale vielele wanaomvamia Rayvanny wakae pembeni, lakini natangaza vita kwa Mlasigala Poli.